Leo tarehe 27 ya mwezi wa 8 2025 nimetimiza na kutekeleza hitaji la kikanuni, hitaji la kisheria kurudisha fomu ya kugombea ubunge jimbo la Songea mjini katika ofisi za Tume Huru ya Uchaguzi. Fomu nimerudisha, zimekaguliwa, ziko vizuri kabisa na nimekuwa mgombea wa kwanza kurudisha fomu. Kwa Wanasongea, tumekuwa sote kwa pamoja kwa kipindi cha miaka 7. Tunakwenda kupambania miaka 5 ijayo. Nini Wanasongea watarajie katika miaka 5 ijayo? Wanasongea watarajie mageuzi na mapinduzi makubwa katika sekta ya elimu. Hivi sasa tunapambana kujenga vyuo vikuu. Chuo kikuu cha kwanza kinajengwa pale Pambazuko ambacho kitakuwa kinatoa elimu ya biashara na mambo ya fedha na kitaanza kazi mwakani Septemba. Lakini nataka tuongeze idadi ya vyuo vikuu ili angalau viwe vitatu katika mji wetu. Swala la pili, tutapambania kilimo. Kilimo ndio uti wa mgongo sio tu wa Tanzania bali wa mkoa wa Ruvuma na Songea. Unafahamu kwetu sisi Songea kilimo ndio kila kitu. Serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya Mama Samia imetoa ruzuku ya pembejeo kwa wakulima. Sasa mimi kama mbunge ambaye napambania nipate miaka 5 zaidi, nitahakikisha kwamba pembejeo hiyo ya ruzuku ya pembejeo inaendelea na kuhakikishia wakulima soko zuri la mahindi. Lakini sambamba na hilo, tutahakikisha kwamba tunakuwa na Songea ya viwanda. Tumeshalipa fidia EPZA Mwenge Mshindo ekari 5,000. Kazi sasa ni kubadilisha eneo lile lianze kuwa na viwanda. Na serikali ya CCM, serikali ya Mama Samia imejipanga kubadilisha maeneo yote haya ya uwekezaji yawe maeneo ya viwanda, na ndio maana EPZA na TIC zimeunganishwa. Nitahakikisha Mwenge Mshindo panajengwa viwanda. Lakini la mwisho na la muhimu zaidi ni kuifanya Songea kuwa jiji. Katika miaka 5 hii tunataka tupambane. Tukishaweza kujenga vyuo vikuu, tukishaweza kujenga viwanda, tukaimarisha kilimo, uchumi utakuwa mkubwa, kipato kitaongezeka, mji utajengeka na tutaweza kuwa jiji. Iko ndio kipaumbele changu katika miaka 5 ijayo.
Pamoja na kushirikiana.